Mawili, kukosa na kupata. Wewe umekosa vyote. Cha kufanya, mrudie Mwenyezi Mungu na usahau yaliyopita. Uanze maisha mapya pamoja na ndugu zako na muishi kwa amani.
Hani, naona uko busy.
Hey.
Busy na kazi.
Nakwambia yani hapa kuna issue ambayo nahitajika niifuatilie.
Mm.
Toka jana umenipigia simu.
Issue gani?
Sasa hapa na kesho naingia kwenye kikao. Kwa ndo maana niko busy kidogo.
Ah, hata mimi naona.
Leti habari mamangu.
Amna. Yaani hapo unavyokuwa unabonyeza bonyeza unaandika andika, mimi naweza kuta sielewi, naona napitia huku natokea huku.
Umekuja kunisumbua. Hapo nataka nikufanye kuwa secretary wa ofisi.
Mm. Taweza kweli?
Ya, mimi naamini utaelewa tu.
Ah, simu inaita. Pokea simu, si inaita hii.
Achana nayo.
Ah, ah. Kwa nini sasa? Inaweza kuwa simu ya maana. Pokea.
Hem, nisikilize. Hiyo simu achana nayo.
Kwa nini?
Haina umuhimu wowote.
Sasa unajuaje kama haina umuhimu? Je, kama mtu ana shida ya muhimu na wewe? Pokea.
Maria, hivi unanielewa mke wangu?
Ndiyo, nakuelewa.
Nimekwambia hivi, hiyo simu haina umuhimu wowote, kwa haina haja ya kuipokea.
Sasa kama ingekuwa haina umuhimu, sikapokea, piga mara ya pili, pokea umsikilize. Huwezi jua anasemaje, labda shida na wewe. Pokea uongee naye, kuna shida gani jamani? Sinaongea naye tu.
Halo, halo kipenzi, mbona unachelewa kupokea simu zangu? Kwa nini mpenzi wangu? Halo kipenzi,
Ongea, simu inaita hii jamani.
mbona ongei?
Nakusikia?
Habari za kazi?
Ni nzuri.
Mbona uko hivyo? Umefika salama lakini?
Alafu umesikia? Acha mambo yako ya kijinga, sawa?
Niache mambo ya kijinga. Mbona umebadilika sana kipenzi changu? Shida nini?
Sasa unakata simu. Nani huyo ambaye anakuita kipenzi?
Maria, nimekwambia tokea muda mrefu kwamba simu za usiku sio za kupokea pokea ovyo. Mtu anaweza kuwa amekosea namba, mimi nifanyeje?
Kakosea namba kivipi yani? Mtu kapiga simu hapa anakuita baby, kipenzi, kakosea namba. Na bora namba ilikuwa haijaseviwa hapa. Nilisema labda kweli kakosea namba, sasa namba imeseviwa Eliza. Wananiambia kwamba kakosea namba kivipi yani?
Hem, nisikilize. Sio kila namba iliyoseviwa kwenye simu yangu basi nimesave mimi. Sielewi, labda mtu anaweza kuwa labda lazima simu, mwisho wa siku ameongea naye, saizi amempigia simu, anaweza kuwa amekosea, mimi nifanyeje sasa?
Au unataka mimi mtoto mdogo sielewi chochote.
Maria, hem, naomba unisikilize. Hii simu ni yangu au ni yako?
Sawa, ni ya kwako, lakini na haki ya kujua nani yako uko unaongea naye hapa.
Hivi mtu akishakwambia kwamba huyu mtu ameshakosea, kwanza umenilazimisha, nimekwambia hiyo simu haina haja ya kuipokea. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nadhani umeshalipata sasa.
Kwa unamaanisha nani huyu ni mtu wako sio?
Hem, nisikilize. Sawa wewe. Sitaki univuruge kwa chochote kile.
Kwa hiyo maana mimi nakusumbua, si ndio? Huyu ndo ana thamani kunizidi mimi ulioniweka ndani. Eh? Yaani dharau au ni nini hiki unanifanyia? Yaani unapigwa simu na wala yako mbele yangu.
Afu koma wewe. Unahitaji mimi huyu ni walangu. Aliyokuthibitishia mimi huyu ni walangu ni nani?
Anatukana mimi. Sawa tu, endelea naye huyo mwenye thamani.
Maria, naomba tuzungumze mara moja.
Kumekucha. Aya, ongea nakusikia.
Eti hivi hilo jambo lililojitokeza pale, yaani umelichukulia katika uzito kiasi gani?
Kwani unaonaje?
Hivi kwa nini unapenda kuchukulia mambo katika uzito huo? Kwa hiyo labda wewe ulichokiona pale ambacho kinakufanya uwe hivyo na ukahisi labda vibaya. Kwa hiyo unanihisi nini mimi?
Sio nilichokihisi, nilichokiona. Si mwanamke wako yule alikupigia simu pale ama? Eti oh baby. Eh? Afu unaniambia mtu kakosea namba. Hivi unanichukuliaje mimi?
Kwa nini unapenda kubeba jambo katika uzito kiasi hicho?
Yule sio chizi. Mpaka akurupuke tu kama mtu simjui, aanze kukuita baby, sijui wewe. Hivi unanichukuliaje mimi hapa? Unanichukuliaje?
Okay, sawa, nimekuelewa. Unaweza ukapumzika.
Nalala ndio, usingizi haulipiwi.
Au sio?
Leo unaniambia kitu cha maana, naomba uniache.
Oh. Nilizaliwa mimi na moyo mweupe kama karatasi, lakini dunia ikaandika juu yangu na wino wa maumivu. Niliamini nikampenda, nikajitoa, lakini leo najiona peke yangu. Nimehukumiwa bila ya makosa, naumia, naumia.
Dada. Dada. Dada, unailia nini? Dada, sina kusemesha wewe. Unailia nini?
Aisha. Aisha. Aisha, unalia nini?
Dada, nimevunja moyo wa mtu ambaye alikuwa ananipenda.
Una maana gani?
Dada, nalaumiwa kwa makosa ambayo sijayafanya.
Aisha, mdogo wangu, mapenzi sio kitu cha mchezo. Ukiumiza moyo wa mtu mmoja ni sawa umeumiza mioyo mingi ya familia inayomzunguka. Je, unahisi uko sawa ulichokifanya?
Ni sawa kwa maamuzi yangu, ila kwa tafsiri ya watu imeleta maana tofauti na ndio inayoniumiza mimi.
Pole. Sasa chagua kuzikimbia changamoto au kukabiliana nazo, maana kulia sio suluhisho la tatizo. Sawa? Kwa hiyo naomba unyamaze. Sawa mdogo wangu, nyamaza, futa machozi. Utachagua sasa kati ya hizo mbili, changamoto kuzikabili au kuzikimbia. Sawa mdogo wangu? Haya, nyamaza, twende ndani.
Pole sana rafiki yangu kwa hayo yote yaliyokutokea, maana mimi ndo chanzo hayo yote yaliyokukuta.
Sawa.
Lakini tajaribu kuongea na shemeji ili nimueleweshe, na wewe pia ukipata muda utaongea naye pia.
Hapo kwenye kunielewa ndo changamoto. Sidhani kama atanielewa kwa sababu simu hapokei, message hajibu.
Sasa atanielewaje hapo?
Atakuelewa tu rafiki yangu, usijali.
Basi sawa, hamna shida, mimi nitaongea naye. Yaani nitajaribu hata kwenda kwao nimfuate.
Sawa.
Toka saa zile nilivyokuagiza ndo narudi sokoni.
Ndio dada.
Mbona nimekuagiza muda mrefu sana?
Dada, kule kulikuwa kuna foleni. Alafu vitu vyenyewe mnaagiza vingi. Sio sehemu moja. Kwa naenda hapa, naenda hapa, naenda kuchukua.
Aisha yuko wapi? Maana muda mrefu simuoni ndani.
Mimi sijui alipoenda.
Hujui?
Eh.
Sawa. Mimi natoka. Akirudi Aisha, mwambie maagizo yangu ayatekeleze. Sisi tunaelewana?
Sawa dada.
Haya, hivyo vitu hivyo mpike.
Wizi mambo.
Poa vipi wewe mteja hapo?
Safi.
Karibu dada.
Asante, ngoja kwanza. Kwema habari?
Da! Afu nimekuona ndo nimekumbuka kitu.
Safi, karibu.
Eh.
Wewe mwanangu unazingua.
Kwa nini?
Sasa mwanangu, masuala gani ya kukaa unasambaza maneno mtaani? Oh, wizi si bwana wangu, wizi ndo kila kitu kwangu. Yaani hiyo imekaaje kaaje?
Kwa nini uongo jamani Wizi?
Hiyo issue ni uongo kwa sababu hizo pigo sio. Yaani ukiendelea kuleta hizo pigo zako za kukaa unanisambazia mimi kwa watu, oh si nini. Afu watakao ujiangalie kitu kimoja. Oh, mimi Mnyamwezi ujue. Oh, mimi bichi boy Mnyamwezi afu nini ile chapa ilale. Kwa hiyo masuala yako wewe kukaa oh si namna gani? Kwanza mimi wewe mwanangu ukiangalia mimi nimekusaidia au unajiona? Hebu niangalie mimi kwanza, niangalie.
Kwa hiyo Wizi, ina maana mimi haunipendi?
Unafeli. Sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda, tushakubaliana tukapendana, tukafanya naniliu, tayari fresh tukamalizana. Yaani haina haja tena kuendelea kugandana. Wewe nini?
Lakini mimi nakupenda.
Hi? Unanipenda? Hi, kampende mama yako, mbona mama yako mwenyewe anakupenda vile vile? Oya, achana na mimi nimekwambia. Hizo pigo simind. Afu kibaya zaidi, wewe unaenda kunisambazia mpaka kwa watoto ile mademu wangu ambao wakali wakali wale watoto wadogo high school, oya unazingua. Mimi wale ndo kila kitu, kwani mimi wale ndo nawekeza sasa afu unakuja unaenda unawapakazia sijui nini na nini, mara umeniona wapi? Oya, hizo pigo sio. Mimi kuna siku nitakuja nitakupiga mbao ujue. Alafu ukiniangalia mniangalie, oya, mimi Mnyamwezi ujue. Mimi siendani na wewe. Yaani mimi nikikuangalia hapo naona kama wewe shangazi. Nimekusaidia baridi. Mimi na wewe tumeshamaliza? Mimi na wewe tumemalizana. Au maswala ya kukaa unasambaza sambaza maneno kwa watu. Oya. Ipo siku nitakuja nitakupiga mikofi. Utakuja kuniona mimi mbaya. Oho, oya. Kama mteja wako mhudumie. Mimi baridi tumeshamalizana nao.
Sister, karibu.
Pita hivi basi.
Tuendelee.
Zako mwanangu. Ehe. Umeleta hii hapa.
Eh.
Hii hapa. Hii mimi nakula hii.
Sawazisha.
Karibu. Vipi, nikuagizie kinywaji gani?
Sina haja ya kinywaji chako. Naomba uzungumze shida yako nini?
Tafadhali, kile ulichokiona pale hakukuwa na chochote, hakukuwa na mapenzi wala usaliti, ni uonekano tu mbaya.
Aisha, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili upumbavu ulikuwa unaufanya. Hivi kuna lingine tofauti na hilo?
Yale ni macho tu, lakini moyo wangu upo kwako. Nakupenda sana Hans, usinifanyie hivyo.
Sikiliza nikwambie. Upendo wako ndio ulifanya mpaka nikachelewa. Ile siku ambayo umenivunja moyo ndio siku ambayo nilipoteza mamangu kipenzi kwa sababu ya upumbavu wako, kwa sababu ya ujinga ambao ulikuwa umefanya wewe. Alafu unajua kuongea vitu vya kijinga hapa.
Kwa unataka kunituhumu mimi ndo yaani ndo chanzo cha kifo cha mamako kweli Hansi? Unanitwisha mzigo mzito mimi ambao hata sijahusika. Kweli Hansi?
Aisha, unahusika kwa 100%.
Unanitwika mzigo ambao sijahusika Hansi mimi. Mimi nahusika kwenye kifo cha mamako.
Sikiliza, hakuna sababu ya kujielezea tena katika hili. Umetaka ndio hivyo, hujataka ndio hivyo. Na nikwambie kitu kimoja, Kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, utakaponiona nikipita kushoto, pita kulia. Usinisemeshe, usiniongeleshe, usiniwaze. Ukisubutu kufanya chochote katika hicho, nitakufanya kitu kibaya. Yaani utaniona popote kule. Sitaki kabisa unifuatilie. Sema achana mimi.
Asi. Asi usiniache Asi. Asi usiondoke.
Nilizaliwa mimi na moyo mweupe kama karatasi.
Sasa nimekuita hapa mara moja kwa sababu nilikuwa nahitaji nijue ile kazi ambayo nilikupatia vipi, imefikia wapi?
Kuhusu kazi bro, iko kwenye hatua za mwisho. Hivyo nahitaji siku kama mbili tu ili niweze kuimalizia.
Okay, sawa. Sasa naomba uifanye hiyo kazi kwa haraka zaidi kwa sababu unahitaji hivi karibuni kutoka nchi za nje kidogo.
Ni haraka kiasi gani bro?
Sio haraka sana lakini imebidi iwe haraka kwa sababu pale ofisini kwangu kuna jambo limejitokeza, kwa hiyo inanibidi nitoke kidogo.
Na vipi kuhusu familia?
Kuhusu familia wala usiwaze, kwa sababu kila kitu nimeshakiweka sawa, pamoja na wewe mwenyewe kutengenezea mazingira. Kwa kila kitu kimeshakaa sawa.
Sasa nakumbuka kuna jambo nilikuelekeza kwenye simu. Kwamba kuna pesa inatakiwa ili niweze kumalizia hii kazi.
Okay. Kuhusu pesa usiwaze. Nikiwa njiani nadhani nitakutumia kwenye akaunti yako.
Haina noma bro.
Okay. Fanya kazi bwana.
Poa poa.
Hapo.
Nani wewe? Kuna nini? Amenigia simu yangu huyu mwanangu. Amechukua phone yangu msenge. Amechukua phone yangu. Mtandike mwanangu. Mtandike huyo.
Unaelewa mwanangu kitatokea? Safu ni yangu tayari mwanangu.
Umerudisha simu?
Eh mwanangu.
Umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka. Ule upendo mwingi ulionyesha kwangu bila kuchoka. Umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka. Ule upendo mwingi ulionyesha kwangu bila kuchoka. Nakukumbuka sana ma, nakukumbuka sana. Ule upendo wako ma, Upendo wako mama naukumbuka sana.
Ni mambo mangapi ulofanya kwangu mimi mama wewe, eh. Ulijitoa maisha yako ili mradi nisome mimi, ulijituma mzazi kwa ajili yangu mimi. Nikupate wapi mama, nikupate wa mzazi, nikupate wapi mama, nikupate wa. Umeniacha mwenyewe, umeniacha mpweke, maisha ya kitaa yananiendesha. Nakumisi mama, upendo wako umeacha alama kwangu. Umeniacha mwenyewe, umeniacha mpweke, maisha ya kitaa yananiendesha. Nakumisi sana mama, upendo wako umeacha alama kwangu. Oh mama, umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi na kukumbuka, ila ya Mungu mengi